Safiri, tangu alivyosafiri hajatumana pesa, sijui alitumana tu mara mbili. Unasikia? Na yuko Saudia. Na uone sasa tangu alivyosafiri alitumana tu sijui mara mbili. Unasikia? Huyo kakangu naye nikimuuliza sasa nayo shida nyingine, mimi sijui jina lake full. Sijui jina lake full. Unasikia? Hiyo sasa ndio problem yangu. Hata mimi nikisema nataka asaidiwe, sijui jina lake full. Hata juzi hapa nikauliza, at least niambiwe, naye bwana naye sasa ni mgonjwa. Ni mgonjwa juu alisafiri na watoto akambalia yule bwana pale, na sasa watoto hata waliacha shule. Hapo kasichana kaka hako ka kwanza hata hajafikia kuolewa, akafuata kijana. Nyumba yake nayo ilianguka hivi navyo wangu hivi navyoongea, basi nyumba yake ilianguka. Unasikia? Bwana naye sasa ni mgonjwa, hata juzi tayari kwa jana nilikuwa naambiwa sijui alikuwa ataka kukata tu, lakini sasa
Guys, nataka tusikize hii audio na maybe kama uko familiar na hii sauti, just hit my inbox. Kuna usaidizi nataka tusaidie dada yetu. Sikizeni tu.
Alafu pia na mimi nilikuwa niko na dadangu. Niko na dadangu ambaye yuko huko Saudia. Yuko Saudia na sijui yuko Saudia upande upi. Wifi yangu. Unasikia dadangu? Mimi huwa kila siku nasema nataka niweke hii namba, lakini sasa leo nimeichakura chakula mpaka nikaipata. Niliandika tu mahali, nilisave tu haraka haraka mahali nikaiweka. Sasa nikasema nitaiweka, nitaijaza ili niongee na huyu dadangu. Niko na dadangu, niko na wifi yangu. Wifi yangu ambaye alikuja huku 2020 2020. Sijui alikuja January ama alikuja kama tunakuja 2020. Unaona? Eh, maana kuja tu corona nayo ikaja. Kuja tu corona nayo ikaingia tayari. Unaona? Sasa mimi nilimwambia kama kwa mfano atapata safari, maana nilimsikia tu anataja taja. Na yeye hakusoma na hata simu yenyewe hajui vile inavyopigwa. Wala jina la bwanake hajui, wala jina lake hajui vile linavyoandikwa, wala la bwanake. Unasikia dadangu? Please unikujie on, maana hapa naona hata lakini naona utaipata tu audio zangu. Unasikia dadangu? Sasa mimi nilikuwa Kenya 20 20 2018, maana nilitoka Saudia 2018. 2019 ikanipata, nikaenda tu December 2019 January nilikuwa Kenya. Unaona? Sasa mimi nikamsikia anasema hata mimi nataka kusafiri. Nitataka mnifanyie plani na mimi nisafiri. Unaona? Dadangu na huyu wifi yangu yuko na watoto sita. Ambapo ni bibi wanne. Nasikia ni bibi wanne na yuko na watoto sita. Unasikia dadangu? Sasa mimi nikamwambia sasa wewe kama utataka kusafiri, eh? Sasa wakati huo zile training zilikuwa zinaanza. Unaona? So huyu dadangu mimi unajua nilitoka hiyo 2019 mwezi wa 4 mimi nikaja zangu Qatar. Unasikia, nikapata safari tena kaja zangu Qatar. Nilienda kuna tu hiyo Xmas na nilikuwa nimeenda kabisa kuangalia mipango yangu. Maana nilikuwa ni yani nilikuwa ni hiyo nitakueleza tu, nitakueleza. Unaona? Hasa huyo dadangu mimi nilivyosafiri kumbe naye akafanya huo mpango akajipeleka akapelekwa training na mtoto wangu. Unasikia? Msichana wangu akampeleka training, anasema yeye alimpeleka Mtwapa. Unaona? Sasa shida, eh? Alivyosafiri, tangu alivyosafiri hajatumana pesa, sijui alitumana tu mara mbili. Unasikia? Na yuko Saudia. Na uone sasa tangu alivyosafiri alitumana tu sijui mara mbili. Unasikia? Huyo kakangu naye nikimuuliza sasa nayo shida nyingine, mimi sijui jina lake full. Sijui jina lake full. Unasikia? Hiyo sasa ndio problem yangu. Hata mimi nikisema nataka asaidiwe, sijui jina lake full. Hata juzi hapa nikauliza, at least niambiwe, naye bwana naye sasa ni mgonjwa. Ni mgonjwa juu alisafiri na watoto akambalia yule bwana pale, na sasa watoto hata waliacha shule. Hapo kasichana kaka hako ka kwanza hata hajafikia kuolewa, akafuata kijana. Nyumba yake nayo ilianguka hivi navyo wangu hivi navyoongea, basi nyumba yake ilianguka. Unasikia? Bwana naye sasa ni mgonjwa, hata juzi tayari kwa jana nilikuwa naambiwa sijui alikuwa ataka kukata tu, lakini sasa akasaidiwa na bomu na watoto wangu. Unasikia dadangu? Sasa mimi nilikuwa nasema huyu dadangu, sijui tutafanyaje mpaka arudi Kenya. Juu sasa tangu 2020 huyu tayari ule morali wa kazi umeisha, hana haja tena. Na pia namjua mtu wa hasira hasira. Unaona? Hiyo mambo ya kazi naona amechoka, anataka kwenda Kenya lakini hajui ataanzia wapi. Na pesa hatumani, bwana sasa ni mgonjwa, watoto ndio hivyo. Unasikia? Na yuko na watoto sita. Nyumba ilianguka hata hivi ninavyoongea wanalala kwa nyumba yetu. Unasikia? Haya basi. Ayi, usiniweke kwa group wewe, mimi huwa nakataa. Lakini namjua. Okay, sawa sawa, kama alisaidika kama ako Kenya, hiyo nimefuka. Kuona ona nize itezi ana nize itezi ana tanda tu monza. Tanda tu kwa monza lakini usu wa monza no na bitie. Unasikia? Alipita. Lakini mimi ndio leo kambani kwa munyu. Unasikia? Kwa hivyo
Guys, Huyu ni rafiki yangu, tumepatana tu. Ameniambia amekuwa akiwatch video zangu na sistake amepotelea hapa Saudi Arabia. Na guys, ndio maana nawaambianga kila siku, wakati ambao unakuja katika nchi za Uarabuni, usifiche, usifiche. Let everyone know that you are coming in Saudi Arabia to work as a domestic worker. You are coming in Dubai, in Qatar, in Kuwait, in Lebanon, in Iraq to work as a domestic worker. And another thing guys, How comes unasema ni sistako and you don't know even her names? Sasa huyu tangu akuje, alikuja, amesema alikuja 2020, yeah. 2020 ama ni 20, sija mmesikia. Lakini ametuma tu pesa mara mbili. Amesema sistake alikuja hapa Saudi Arabia, lakini yeye hajui kusoma, hajui kuandika. Hajui kusoma, hajui kuandika. Pesa alitumana two times. Na hiyo story ikaisha. Now tell me guys. Ndio maana kila saa nawaambia, wakati ambao unatoka Kenya kukuja kufanya kazi Uarabuni, tafadhali kuna karatasi unapewa. Hata kama utapewa hiyo contract letter, let your people know the office. Peleka watu wako, hata kama ni mtu mmoja aone ofisi. Sasa unajua sasa huyu sister ya Nelly, kama tungekuwa tunajua ofisi yake, ingekuwa haraka sana tungemsaidia. Lakini yeye anasema sijui majina za sistangu zote, sijui alienda na agency gani, sijui hata namba ya boss wake. Si mnaona hapo kuna shida. Anasema hata hajui kuandika, hajui hata kusoma. Jamani, tutamsaidia aje? Mi unajua sasa nimeambia Nelly, unajua saa zingine guys, mimi naongeanga na mtu naona ni kama huyo mtu anisikizi. Naona tu afadhali ni muadi kwa group aongeleshwe na watu at least asikie. The same thing zenye nilikuwa namwambia ndio ameenda akaambiwa kwa hiyo group. Atume picha hapa, tuone picha yake, ndio tusambaze kwenye TikTok, Facebook, kila mahali. Tuulize, je, nani alisafiri na ofisi moja na huyu dem? Alikuwa anaitwa nani? Ofisi yako ni gani? Ndio sasa tujue hiyo ofisi. Lakini sasa anakataa na picha yake. Sasa tutamjua aje sisi? Hatuna picha, hatuna sijui nini. Atajulikana aje? Guys, ndio maana niliwaambia ukikuja ukitaka usaidizi kuwa na genuine kitu yenye tutamtafuta mwenye unatafuta na atapatikana. Kama ni mtu anataka usaidizi tutajua vile tutamsaidia. Guy, niliwaambia Saudi Arabia sio mchezo. Saudi Arabia watu wamepotelea huku. Watu wanatesekea huku, watu ni wagonjwa, wengine hata wanauliwa wanatupwa na huko kwa desert. Juu sasa mtu kama huyu mwenye anatafutwa saa hii, niambie hata bosi wake wanajua hakuna mtu anafuatilianga hiyo ni nini. Kama amemaliza almost 2, 3 years, alituma pesa mara mbili. Amjui mtu wako ama kulienda aje? Yani guys, mimi niko na watu wa Kenya wengi wenye wako hapa Saudi Arabia hawajui kusoma, hawajui hata kufanya nini. Na niliwaambia wasiwahi sign kitu yenye wakipewa karatasi wasiwahi sign. Wakuwe wananitumia kwanza. Mtu ananitumianga mpaka kuna wengine hata hawajui wakitumiwa pesa zinaendanga ngapi. Mtu ananitumia ananiuliza hii ni pesa ngapi nimetumiwa, imefika ngapi? Si unajua kuna zile zinakatwa kama tax. Kama ukituma 82 haziwezi fika Kenya zikiwa 82 juu ya matax. So si kumaanisha watu wengi hawajasoma, pia mimi si kusoma. Watu hawajasoma, sio lazima ukuwe umesoma ndio ukuje Gulf. Lakini mtu akikuja kwa inbox akwambie, tafadhali niambie hapa kunasema nini na nini, please msaidie. Msaidie. So guys, naendelea na kuambia Nelly akinitumia picha tutaweka hapa kwa YouTube na nitatuma kwa group yangu.
At least kila mtu aipost kwa TikTok, nitasambazia marafiki zangu, kila mtu apost. Ndio sasa tuulize ni akina nani walikuja na hiyo agency yake, ndio sasa tujue ofisi. After kujua ofisi sasa tutashughulika. So guys, thank you for watching up to this far. Please let us pray for her and don't forget to share, like, subscribe and turn on the notification bell. Yeah.